Tumefikia ni wabaya wa kiwango gani ambao hawaamini. Mtume aliwahi kusikia, alikuwa anajua. Mtume aliwahi kusema maluuni. Ukisikia umelaaniwa maana yake Mungu hakuhitaji. Kwa vyovyote ukifa wewe na Mungu ni hatari sana. Mtume alisema maluuni man ata mra'atan fi duburiha. Amelaaniwa yule ambaye atamwendea mwanamke mkewe akamwendea kinyume na maumbile. Ni mtu mbaya, anakuwa ni mvita wa Mungu. Lakini haya ukiyafuatilia yanafanyika kwenye miji yetu, na wengine wana majina ya Kiislamu na wanaswali khamsu salawati, wanaswali swala tano, tena inawezekana mbele nyuma ya imamu, yeye ndio anasema yuko hapo tayari kuswali, alafu anafanya machafu kama haya. Ndugu zangu, tunamtaka Mungu hatari ya vipi? Mungu ameelezea watu waliopita. Kuna watu walipita kina Thamud, alladhina jabu sakhra bil wadi, kina Thamud walipita, kina Adi ambaye Mungu anasema lati lam yukhlaq mithluha, walipita watu. Wapita akina Firauni vile autani, alladhina taghaw fil bilad, walifanya uharibifu kwenye miji, fa aktharu fiha alfasad, wakafanya. Lakini Mungu anasema fasabba alaihim rabbuka sawta adhab. Mungu aliwamiminia adhabu mbalimbali, adhabu. Watu wamekufa vifo vibaya. Hata leo hapa juzi hapa tupigwa na corona. Tena bahati mbaya sisi tena Waafrika ambao hata teknolojia za kujikinga na makorona hata hatunazo. Uelewa? Sisi tumeugua mafua na wanafunzi wako tunaswali muda wote mafua. Tupo. Lakini wao ambao wana teknolojia wanaofanya machafu, kuna watu wamekufa mpaka kijiji kizima hakuna mtu hata mmoja.
Subhanallah.
Mungu akiamua, Mungu anaweza akatufikishia akatutesa sana kwa machafu ambayo hivi. Ndio maana tunasema hivi, kama Mungu wale kaumu Lutu, Mungu anaeleza walivyokuwa wanafanya machafu, Mungu asema ja'alna ghaliyaha safilaha, ile ardhi tukaigeuza juu ikawa chini na chini ikawa alafu Mungu bado hajatosheka, yaani Mungu bado anapanga wa amtarna alaiha hijaratan min sijil.
Juu. Hijaratan min sijil.
Mungu asema tukaleta mvua ya mawe yaliyotoka kwenye jehanamu, pakasambazwa hatari, hasira ya Mungu kwa mambo ya kuendeleana kinyume. Mtume asema la yandhuru Allahu ila rajulin ata rajulan aw imra'atan fi duburiha. Mungu hatamwangalia kwa huruma. Mungu atakuwa ana hasira naye yule atakayemwendea mwanamume au mwanamke kinyume na maumbile. Haya ni mambo niliwahi kusema hata iliyopita. Tuyalaani kila mmoja, alaani kuliko alaani kweli kweli, anatembea na laani. Ni mambo mabaya. Unajua tunamtafuta ni hivi, hata juzi nilikuwa naangalia nani pale sote nini Masadi hii Tabati Yada. Si kuna mwanamke yule aitwa Ummu Jamil, mwanamke mke wake na Abu Lahab, mke wake na Abu Lahab. Na unajua yeye ilikuwa usiku anachukua kuni, anaenda kuweka kwenye njia ambayo atapita mtu. Anamkera mtume, anamkera mtume, amemkera mtume sana. Ambaye Mungu asema wamraatuhu hamalata alhatab. Abu Lahabi alafu na mkewe, hali ya kubeba kuni, yani ataingia kwenye moto wa jehanamu, Mungu amebeba nini? Mzigo wa kuni, fiziji nini? Fiji hablum min masad.
Hablum min masad.
Kwenye shingo yake kuna kamba, ataingia na kuni na kamba kwenye shingo yake. Wanasema mwanamke alipoleta jeuri sana, hata kifo cha kwanza wanasema kana cha aura, tena alikuwa ni chongo, jeuri ati mtaani nasumbua ati yuko chongo, haambiwe, haamiliki. Kuna kila mama wengine ni matatizo. Ndio maana wanasema hivi, baadhi nisa daun, baadhi ya wanawake ni maradhi, maradhi, ugonjwa, UTI, baadhi ya wanawake maradhi, wanaleta tabu kwenye miji. Lakini wa baadhi huna dawa. Bahati nzuri wengine na inakuwa ni tiba, wengine ni tiba, sio wote. Hasa huyu alikuwa yuko chongo, lakini matat, amekufa mahnuka, hali ya kujinyonga, ile kamba yake ile mpaka inafikia mwisho wa uhai wake, akakerwa, akajinyonga naye, amekufa, amejinyonga, amejinyonga. Na siku ya kiyama ataingia akiwa amefungwa kwenye shingo. Wewe usicheze na Allah. Sasa tunawaambia watu hivi, ushoga acheni, hii si wanaume. Unajua dunia inafikia hatua, dunia ni mbaya. Wanasema sasa hivi wanapitisha sheria huko, hata mtoto akizaliwa asiitwe, asipewe jina la mwanamume au mwanamke, asipewe kwanza, aachwe mpaka abale, alafu ndio aje achague aishi mwanaume au aishi mwanamke. Yaani watu wamefikia vibaya, watu wabaya kabisa hao. Hao watu wabaya hao. Tuwe na tahadhari ndugu zangu. Mimi naomba niishie hapo.